بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على إمام المرسلين نبينا Muhammad بن عبد الله الصادق الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي Muhammad صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. Kabla kuanza kuangalia hadithi zilizopo ndani ya Sahihu al-Bukhari kama ilivyokuwa ada ya leo siku ya Jumanne, tumefajiishwa na sual kutoka kwa al-akhi Fadil Kapula. Bismillah, lete swali.
Salamu alaykum.
Alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mwalimu, mimi nina swala moja ambalo nilimwona mtu alinitatanisha katika swala ya Ilshad. Tumesali yote, nilikuwa niko naye pembeni. Kwanza katika kuhirimia hakuhirimia, katika ufunguzi wa swala, katika kunyosha mikono, kunyanyua mikono, ye moja kwa moja alishusha tu mikono yake chini. Mimi labda nikajua huyu ni mtu wa ni ibadhi, anafuata madhehebu ya ibadhi, ingawa ni Mswahili. Hata katika kurukuu, kusujudu vile vile hafanyi chochote yani. Lakini katika vikao vyote vya shahada vya itako, yeye alikuwa anatoa shahada, na baadaye katika kutoa salamu hakutoa salamu, yeye kapangusa uso basi. Sasa baadaye nilipotoka nje ya msikiti nikakutana naye na kuanza kumuuliza, je, ndugu yangu, katika swala kuna kanuni zake. Kwa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani anatufundisha, anasema tumfuate yeye kwa kila kitu, tumfuate yeye na tukamate suna zake.
Allah.
Lakini mimi nimekuja kukuona wewe katika kuswali, kwanza hujanyanyua mikono kuleta takbira ya kufunguza swala. Pili, katika kutoa shahada tu vikao vyote vile mimi ndio nimekuona wewe umetoa shahada, na wala katika kutoa salamu hujatoa salamu kupeleka kichwa kulia wala kushoto. Wewe umepangusa mikono yako tu katika uso basi. Je, vipi? Sasa akaanza kuniambia, akaanza kutoa aya mbalimbali katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu kasema hivi, Mwenyezi Mungu. Nikamwambia sawa, sikatai, lakini mwenyewe Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema mnapohitilafiana mrejee katika sunna, yani katika kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa mimi huku sijakataa, mimi swali langu, je, katika ule mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyotufundisha katika vyote vile kufuata ile sunna vipi? Yeye akabado anashikilia kwamba Qur'an ndio kila kitu. Yeye hataki kukamata katika mlango nani wa sunna. Yeye kashika tu Qur'ani, Qur'ani, Allah kasema hivi, Allah kasema hivi. Naambia sawa, Allah kasema, lakini Mtume na Mwenyezi Mungu anatuambia tufuate Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe hapa vipi? Akika kashikilia tu msimamo wake ule. Oh, mimi sio kama namkataa mtume wa Allah, namkubali, lakini Mwenyezi Mungu kasema moja mbili. Sasa naambia ni sawa, lakini mwisho yake hatukufikia ile suluhu. Yani kama yani yeye katika kupata sunna pia nikajua kama katika mtiririko wa Qur'ani tu yeye. Je, mtu kama yeye ni vipi?
Swali lako lina vipengele. Swali lako lina vipengele. Nimekusanya Mkusanyiko wa maelezo ambayo hayatoi picha ya moja kwa moja kujibu kwa jawabu moja tu, lakini pia inahitaji kujibu kwa vipengele kama ilivyokuwa swali lenyewe lina vipengele. Sehemu ya kwanza umesema kwamba huyu bwana katika swala umemuona hanyanyui mikono, bila shaka wakati wa takbiratul ihram. Lakini pili ukasema, na naomba nikuulize kidogo kwenye kipengele hiki cha pili, umesema nini kuhusiana na kwenye tashahudi?
Katika tashahudi alitoa tashahudi,
Ukisema alitoa tashahudi kwa maana kwamba yale maneno au ishara mikono
ishara ya mikono ya kidole, aliashiria kwa kidole,
ya kidole, aliashiria kwa kidole, sio? Aha, kama anatoa tashahudi, sio?
anatoa tashahudi,
Haya basi nimekuelewa. Lakini baada ya hapo umesema katika wakati wa salamu hakutoa salamu, alibakia kufuta uso tu.
hakutoa salamu. Basi.
Haya, tuanze kipengele cha kwanza. Kuto kunyanyua mikono ni batil ndani ya swala, kwa sababu imekuja hadithi Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam kana yarfa'u yadayhi hadwa mankibaihi fi salah ay fi takbirati al-ihram wa hina yarka wa hina yarfa' ra'sahu min ar-ruku' muttafaqun alayhi. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alikuwa akinyanyua mikono yake wakati wa kupiga takbiratul ihram, na alikuwa akinyanyua mikono yake wakati wa kurukuu, yani mikono ima usawa wa mabega au usawa wa masikio, viganja vikiwa vinaelekea kibla na vidole gumba vikiwa vinaashiria kwenye ndewe za masikio au katika mabega. Na alikuwa akinyanyua mikono yake usawa huo huo wakati ananyanyuka kutoka kwenye rukuu. Hadithi ni muttafaqun alayhi. Imekuja ziada ndani ya Sahihu al-Bukhari kwa hadithi hiyo hiyo ya Abdullah ibn Umar kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akinyanyua mikono yake anapotoka kwenye tashahudi al-awwal kwenda kwenye rakaa ya tatu. Hizi ni sehemu nne ambazo zimetajwa katika riwaya sahiha ambazo zinatakikana kunyanyua mikono katika maeneo hayo manne yaliyotajwa. Katika Nailul Autari ya Imamu Shaukani alipozitaja hadithi hizi nilizozinukuu kwenu, ameweka maneno ya Imamu Ali ibn Abdullah al-Madini, mwalimu wa Imamu al-Bukhari. Chini ya maneno yake anasema hivi: hadhihi al-ahadithu hujjatun li ala al-ibadi man balaghahu falyamal bihi, hadithi hizi ni hoja kwangu ambayo nitasimama nayo mbele ya Allah siku ya Kiyama dhidi ya waja wake. Mimi nitakwenda kuthibitisha Allah hadithi hizi zilikuwepo na zilisomwa na watu walizielewa. Man balaghahu, yoyote atakayefikiwa na hadithi hizi, falyamal bihi, basi nazifanyie kazi kabla sienda kumsimamishia hoja mbele ya Allah siku ya Kiyama, akiashiria kwamba kuna watu wengine wanakuja kupuuza hadithi hizi, hawazitaki, wanasema hadithi hizi hazifai. Sawa. Kwa hiyo mimi nitakwenda kusimama nao siku ya Kiyama kuwaonyesha hujja ya wazi ya hadithi hizi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni masala nimeona katika kitabu Ar-Risala fi Raf'i wal-Dhammi fi Salah, kitabu ambacho kimeandikwa na maibadhi na kimefanyiwa takrithi na mufti wa Omani Ahmad Khalili. Mwandishi wa kitabu katika jumla ya milango aliyoileta ameleta mlango wa kukataza kunyanyua mikono wakati wa kuswali na kuzingatia kwamba kunyanyua huko mikono katika kuswali ni mchezo ndani ya swala, na akazidhoofisha hizi hadithi zote zilizokuja katika mlango huu ambazo ni muttafaqun alayhi, na illa ya tadhiifi yake akasema kwa sababu ndani yake kuna mtu anaitwa Muhammad ibn Shihabuddin Zuhri, ni mtu mudallis. Kwa watu wanaosoma elimu ya hadithi wakisikia maneno haya roho huwa inalipuka. Unadhoofisha hadithi kwa sababu ya Imamu Zuhri, mtu wa kwanza kuandika hadithi za mtume kwenye kitabu, mtu wa kwanza alianza yeye, kabla yake hakukuwa na mtu yoyote ambaye aliweza kuandika hadithi za mtume kwenye kitabu, ukiwatoa masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Hurairah alikuwa na saifa yake, Abdullah ibn Amr alikuwa na saifa yake, lakini ukiwatoa hao, uandishi rasmi wa hadithi za mtume kwenye kitabu, mtu wa kwanza kuandika alikuwa ni al-Imamu Zuhri.
Imamu Zuhri ni imamu bila munaza, hakuna mvutano juu ya imama yake. Eti huyu bwana anakwenda kudhoofisha hizi hadithi kwa sababu eti ndani yake kuna nani? Al-Imamu Zuhri. Huu ni ujasiri uliopitiliza ambao ndani yake una makosa yaliyokuwa wazi kabisa. Sasa yawezekana huyo mswaliji unaomuulizia kadhaya yake huenda akawa ni mwathirika mitazamo kama hii ya kina Ibadhi, ya kina Khalili na wengineo. Sawa? Tayeb. Mtakapofahamu kwamba hii ni batili inayotokana na watu wa batili ambao wao madhehebu zao ni kupingana na kila haki. Huwezi ukaidhoofisha hadithi kwa sababu ndani yake kuna Imamu Zuhri. Hadithi ambayo ni mutafaqun alayhi, imetajwa ndani ya Sahihi Bukhari, imetajwa ndani ya Sahihi Muslim. Halafu taalili yake eti kwa sababu Imamu Zuhri ni mudallis, utadhoofisha hadithi zote za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama utamtia dosari al-Imamu Zuhri rahmatullahi ta'ala alayhi. Masala ya kwanza, kunyanyua mikono. Masala ya pili, bwana ameonekanwa kwamba akifuta uso pasina kutoa salamu. Inanivuta zaidi kuhisi huenda huyu mtu ana mitazamo hii ambayo nimeashiria kiibadhi. Sema ibadhi nao pia katika salamu watoe salamu. Musabu mwanafunzi anasoma huko kwao, kwenye salamu anafanyaje? Ha?
Azunguka hivi salamu moja.
Salamu moja alafu anazungusha kichwa moja tu. Haya, wanatoa salamu moja tu alafu anazungusha kichwa. Huyo aliyosema hata hiyo moja pia haitoi, anafuta uso tu. Sasa ameacha kile ambacho kina ishara ya dalili, bali kina dalili ya wazi kutoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anakwenda kufanya kitu ambacho hakipo kabisa katika mafundisho ya Mtume Muhammad alaihi salatu wassalam. Yaani kufuta uso hakupo kabisa katika mafundisho ya Mtume Muhammad alaihi salatu wassalam. Na kama patatajwa hadithi, basi hadithi hiyo ni maudhu au dhaifu. Tumeelewana vizuri? Tayeb. Huyu bwana mwandishi wa kitabu Ar-Risala fi Raf'i wal-Dhammi fi Salah, muibadhi huyu, wakati anapinga msimamo wa kunyanyua mikono ndani ya swala, ameileta hadithi ya Anas ibn Malik ambayo ipo ndani ya Sahih Muslim. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma li arakum rafi'i aydikum fi salah, mbona mimi nakuoneni nyinyi mnanyanyua mikono yenu ndani ya sala. Inma kana yakfi ahadukum an yaqula assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah. Hadithi hii amechukulia huyu muibadhi na takridi ya Khalili, maanake ni mtizamo wa kiibadhi, sababu mufti wao pia naye amefanya takridi ya hiki kitabu. Maana yake ni kwamba yeye amestadili na hadithi hii juu ya kutokufaa kunyanyuliwa mikono ndani ya swala kwa ujumla wake, lakini hadithi hii ilikuwa inazungumzia kunyanyua mikono wakati wa salamu, kunyanyua mikono wakati wa salamu, kwamba Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anakataza wakati wa kutoa salamu kunyanyua mikono. Ndio maana akasema inama kana yakfi ahadukum an yaqula salamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah. Ilikuwa inamtosha mmoja wenu atosheke tu na kusema salamu alaykum wa rahmatullah yaminan, upande wa kulia, na aseme assalamu alaykum wa rahmatullah upande wa kushotoni. Sio kunyanyua mikono wala sio kutikisa kichwa hivi wakati wa kutoa salamu. Si mnaona watu wanafanyaga hivi, eh? Mtu anatoa anatikisa kichwa hivi juu chini, alafu anageuka kuliani, anatikisa kichwa tena juu chini, anageuka kushotoni. Haikuwa hii katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hadithi hii inakataza. Kwa hiyo sio kunyanyua mikono wala sio kutikisa kichwa. Haya ndio yaliyokatazwa na Mtume Muhammad alaihi salatu wassalam. Ama kuto kugeuka kabisa kutoa salamu na kuto, hadithi hii inajulisha Mtume alikuwa anageuka upande wa kuliani na anasema asalamu alaykum wa rahmatullah, anageuka upande wa kushotoni anasema asalamu alaykum wa rahmatullah. Tumeeleza vizuri. Ameacha hadithi hii sahihi ndani ya Sahih Muslim, amekwenda kufanyia kazi au ham za kufuta uso baada ya salamu. Na hii ni ada ya watu wa batili, wako hivyo, wanaacha mambo ambayo ni musallamat min al-adilla alwadhiha ad-damigha, wanakwenda kupata zile ambazo ni mukhtalafun fiha. Falamma zaghu azagha Allahu qulubahum, walipopondoka Allah akazipondoa kabisa nyoyo zao. Sawa, tayeb, hii ni kadhia. Kadhia ya mwisho ambayo nataka nimalizie jawabu la swali hili ni kadhia ya qaumun yaz'umuna annahum yaftahuna bilquran.
Wala yu'tuna al-ahaditha balan. Kuna watu ambao wanadai kwamba wao wanatosheka na Qur'ani tu, ama hadithi hawazipi hawazipi maana. Haya madhhab yana historia ndefu, yalikuwepo tokea zama ndefu, tokea zama za kina Imamu Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi. Katika kitabu Ar-Risala, kitabu cha usul al-fiqh cha al-Imamu Ash-Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi, alipokuwa anazungumzia adillatul ahkam au al-ahkamu al-khamsa, kwa maana wajib, haram, as-sunna, au adillatul ahkam kwa maana al-Quran was-sunna wa al-qiyas wal-ijma'. Ameleta munakasha al-Imamu Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi katika mlango huu, akizungumzia mtu ambaye alikutana naye mwenye mtazamo wa kwamba ni Qur'ani tu, hakuna haja ya kusadili na hadithi. Al-Imamu Shafi'i rahimahullah ameleta maelezo mengi, lakini jumla ya maelezo hayo amezileta aya hizi tatu. Akawa anamuuliza yule mtu wa Qur'ani kwamba unasemaje kwenye maana ya kila aya. Aya ya kwanza ipo ndani ya suratu Ali Imran. Allah tabaraka wa taala yaqul laqad manna Allahu ala almu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Aya ya kwanza ndani ya suratu Ali Imran. Aya ya pili katika suratul Jum'ah, Allah tabaraka wa taala yaqul huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikma. Yeye Allah ndio ambaye amepeleka kwa wasiojua kusoma wala kuandika, mtume anatokana na wao, ambaye huyo mtume anawasomea aya za Allah, yatlu alayhim ayatihi wa yuzakihim, anawatakasa kutoka kwenye shirki kwenda kwenye tauhid, kutoka kwenye bid'a kwenda kwenye sunna, kutoka kwenye maasi kwenda kwenye taa, sio? Wa yuallimuhumul kitaba, na huyo mtume anawafundisha wao kitabu hicho nini? Quran, si ndio? Wal hikma, na hikma ni nini? Quran. Aya ya tatu ipo katika suratu An-Nahl. Allah tabaraka wa taala anasema huwa alladhi anzala alayka alkitab. Allah tabaraka wa taala anasema katika suratu An-Nahl bilbayinati waz-zuburi wa anzalna ilayka dhikra, wa anzalna ilayka dhikra. Pigia msali dhikri ya kwanza hiyo, litubayyina linnasi ma nuzila ilayhim. Pigia msali nuzuli ya pili. Tayyib, Al-Imam Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi amestadili na aya hizi. Hii ni aya ya 48 44 katika suratu Al Imran. Allah anasema wa anzalna ilayka dhikra, tumeteremsha kwako wewe dhikri, litubayyina linnasi ma nuzila ilayhim, ili hiyo kwa hiyo dhikri ubainishe kwa watu kile kilichoteremshwa kwao. Hii dhikri ya kwanza ni nini na hiki kilichoteremshwa kwa watu nini? Wa anzalna ilayka dhikra, tumeteremsha kwako wewe dhikri, litubayina linnasi ma nuzila ilayhim, ili kwa dhikri hii wabainishie watu kile kilichoteremshwa kwao. Dhikri ya kwanza ni nini? Sunna. Wa anzalna ilayka dhikra, tumeteremsha kwako wewe sunna, litubayina linnas, kwa hii sunna ili wabainishie watu ma nuzila ilayhim, kile kilichoteremshwa kwa wao, Qur'an. Kwa hiyo as-sunna munazzala wal Qur'an munazzal, as-sunnatu munazzalatun wal Qur'anu munazzalu. Kwa aya hii ya 44 suratu An-Nahl, Qur'an imeteremshwa na sunna pia imeteremshwa. Sawa? Qur'an imeteremshwa lafdhan wa ma'na wa ta'bir, ama sunna imeteremshwa ma'na duna maqam. Sawa? Haya hizi tatu istadalla bihi Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi, amefanya istidlali al-Imam Shafi'i Rehema za Allah ziwe juu yake, kumsimamishia hoja huyu bwana wa Qur'an, kumbainishia kwamba hivi vilivyotajwa Al-Qur'an wal-hikma, al-kitabu wal-hikma, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim, hivi vilivyotajwa mara mbili mara mbili, cha kwanza kiseme Qur'an, cha pili itakuwa nini? Hakuna maana nyingine kinyume na sunna, hakuna maana nyingine ambayo inanasibiana isipokuwa itakuwa ni sunna tupu. Ikawa amemshinda Al-Imamu Shafi'i rahimahullah huyu mtu wa Qur'an kwa hoja hizi ambazo zinatokana na Qur'an. Tuongezee na sisi kama ulivyomsimamishia hoja huyu mtu wa Qur'an kwa kumwambia Allah tabaraka wa taala anasema fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul, mnapovutana juu ya jambo lolote la kidini, basi mkitaka kupata hukumu yake rejesheni jambo hilo kwa Allah na kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa Allah ni wapi? Kwenye Qur'an. Na kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wapi? Kwenye Sunna. Hawana hoja watu wa Qur'an kuikwepa sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lau kama ningekuwa mimi nafasi yako wewe ambao unamhoji, ningemuuliza hii kupaka uso nako baada ya kutoa salamu, baada ya kumaliza swala, hii nayo umepata wapi? Nitajia aya ya Qur'an. Hasa alipaka uso na hii si mtu wa Qur'an. Hii pia nayo akithibitisha kwa mujibu wa Qur'an. Hakutoa. Ameswali, mlikuwa mnaswali swala gani? Isha. Raka ngapi? Nne. Tugee raka nne ndani ya Qur'an. Unakataa sunna afu unafanya sunna. Yaani wewe ulichokifanya ni sunna afu unakataa sindano ni sunna. Hiyo ni akili au? Haina maana wewe hujajipanga vizuri. Mmetoka kuswali salatul isha. Naam. Min ba'di salati al-isha imetajwa ndani ya Qur'an kwa lafdhi hiyo, min ba'di salati al-isha, baada swala ya isha. Hatuna gogoro juu ya kutajwa salatu al-isha, lakini tumeswali rakaa nne. Nipe rakaa nne hizo kwenye Qur'an. Sasa wewe unakataa hadithi afu unafanya istidlal na hadithi. Tayeb. Ukimpata msomi miongoni mwao atakwambia hivi, hadithi hizi bwana zina utata mwingi sana. Hadithi hizi nyingine sahihi, nyingine dhaifu, nyingine kadha wa kadha. Tayib. Sasa mimi kwa kujiepusha na hii gogoro la dhaifu sahihi na nini, mimi nimeamua niachane na hadithi, nishike Qur'ani tu ambayo ni mutawatir. Mnaweza mkutana na hoja kama hii. Sawa? Mwambie hivi, hata hadithi pia zipo mutawatir. Kama ilivyokuwa Qur'an kuna mutawatir, na hadithi pia nazo pia zipo mutawatir. Hoja ni kwa yale yaliyothibiti kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wala sio kwa yale yanayodhaniwa kutoka kwa Mtume Muhammad alaihi salatu wasallam. Sasa wewe huwezi ukafikia kwenye kupambanua sahihi na ghairu sahihi hali ya kuwa sio mtu mstahiki wa hayo. Qur'an inakwambia fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, kama hamjui waulizeni wenye kujua. Kwenye hili wewe waulize wenye kujua, sisi tutakubainishia hadithi hii inafaa, hadithi hii haifai. Umeeleweka vizuri? Sawa. Kwa hiyo bado tunaendelea na changamoto ambazo tunaishi nazo kwenye dini yetu na katika imani yetu, kukutana na watu wa ovyo ovyo katika dini yetu ambao wamekwisha kushibishwa sumu na mitazamo ya ovyo ya batil, wao wakawa wanakuja kutaka kusimika mitazamo yao mbele za Waislamu. Sawa, sisi hawa tutaendelea kuishi nao kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna mpaka ibainike kwao kwamba hii ni haki kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nimemaliza.
Pale moja.
Naam.
Kwa mfano kuna
Kwa mfano katika msikiti unakuta sasa, unajua huyu ni Shia, huyu ni Shia, nafanya zote za kishia, lakini katika saa ya Ijumaa, yani saa ya fardhi yumo, lakini akimaliza anafanya mtu kama hivi vipi, hata kumtoa nje ni
Ikiwa kama msikiti wenye mamlaka yetu, sisi hatuwezi kuacha msikiti wa Ahlus Sunnah wal Jamaa sumu ya Mashia. Huyu bwana ima wa ima anyooke kuswali vizuri, atake asiswali msikitini kwetu, muda kwa msikiti ni wa kwetu. Ama tukutana na hii misikiti ya Changanyikeni, basi tunaweza kubakia na ile dhima ya kufanya nasaha tu basi. Ama msikiti wetu, msikiti wa Ahlus Sunnah wal Jamaa, msikiti wa masala, tunamtoa mapema. Sawa? Huyo tunamtoa. Imam Malik amemtoa mubtadi' yule aliyekuja kuuliza maswali ya mutashabi katika Qur'an. Sawa? Akasema ma araka illa mubtadi'an wa amara bi ikhrajihi min almasjid. Sikuoni isipokuwa mubtadi'a, akaamrisha atolewe msikitini, asije akaleta sumu kwa watu wema ambao wamekuja kumwabudu Mola wao ndani ya msikiti. Sawa?
Kuna wengine wanadai rakaa mbili huwa nyingine.
Majibu yote niliyojibu kuhusiana na hawa ahlul Qur'an yanatosha kuwa hoja kwenye swali hili. Kwa sababu wewe unasema rakaa mbili, sawa, rakaa mbili zimetajwa ndani ya Qur'an. Je, Qur'an haikutaja habari ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kutosheka na kurudia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Hizi adila zote zinaonyesha nafasi ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ambaye ametusunishia kuswali rakaa mbili salatul fajri, rakaa nne adhuhuri na alasri na al-isha, rakaa tatu katika maghrib. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil.